Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum mabara yote ulimwenguni. Tariki ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sasa inaelekea kuwadia. Ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026, tukisubiri tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2026, yaani asubuhi ya siku ya kesho. Ni majira ya saa 3:30 tukiwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa tukisubiria kwa hamu na shauku kubwa mashindano ya mabara yote ulimwenguni chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Kama unavyozingatia, tayari maandalizi yanaelekea ukingoni na wale ambao wanapodoa au wanang'arisha uwanja wako katika shughuli zao za kila siku kufanya pichi zote zinakuwa safi, sehemu zote zinakuwa nzuri, ili washiriki waweze kuchuana ipasavyo, waweze kuchuana ilivyo. Mimi ni Salum Hassan kutokea katika nchi ya Burundi, niko hapa Benjamin Mkapa kama unavyotazama nyuma yangu, sehemu ambayo washiriki watakuwa wanapishana mmoja baada ya mwingine, huku majaji wakiwa makini kuwasikiliza na kuwatazama na kupata pointi ambazo watakuwa wanastahili ili tuweze kupata mshindi wa mabara yote ulimwenguni chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na mkurugenzi wake Sheikh Nurdin Kishki. Tupo hapa, maandalizi yanaendelea, kila mmoja anashughulika na lake, kila mmoja anafanya kazi yake. Tembea nami Salum Hassan uweze kutambua, kuelewa tumefikia wapi na tunaisubiri tarehe 1 kwa hamu kubwa. Watu wote tayari macho yao yako hapa Benjamin Mkapa katika nchi ya Tanzania kushuhudia, kutazama, kuelewa ni kipi kitatokea, ni kipi kitakuwa, ni kipi kitajiri, ni kipi kitafanya nyoyo za watu zisisimke. Unauona uwanja wa Benjamin Mkapa upo wazi kabisa majira haya ya usiku saa 3:30, lakini siku ya kesho ukichelewa hutupata nafasi kabisa, ukichelewa utasimama. Benjamin Mkapa itakuwa ndogo sana. Kuwa nami uweze kutazama. Hapa majaji watakuwa wamekaa siku ya kesho wakimsikiliza mshiriki mmoja baada ya mwingine ambaye atakuwa anakaa katika kiti kile pale cha rangi ya dhahabu. Majaji watakuwa upande huu hapa wa kushoto na mshiriki atakuwa upande wa kulia. Wote watakuwa wanamtazama mshiriki, wanamsikiliza mshiriki kwa makini akisoma maneno yake matukufu Mwenyezi Mungu katika kitabu chetu cha Qur'ani.
Je, roho yako ina njaa? Wataalamu wanasema chakula cha roho ni Qur'ani tukufu, ni nuru gizani, ni mwongozo wa maisha yetu. Zima notification za dunia, washa nuru ya moyo wako. Msimu wa 6 wa mashindano ya Qur'ani umerudi kivingine. Association Unie Frères et Sœurs inakualika kwenye fainali ya msimu wa 6 wa mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu nchini Burundi. Kutoka kilele cha Bujumbura, mabonde ya Burunga, Butanyerera, Buhumuza mpaka mitaa ya Gitega, miamba 20 ya hifadhi ya Qur'ani kutoka Burundi inakutana Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2026, uwanja wa Komi Bunya Kabiga utatetema. Haya si mashindano tu, ni zaidi ya mashindano, ni safari ya kutafuta ufunguo wa janna. Zawadi nono zitatolewa na mshindi wa kwanza atajinyakulia milioni 15 franka za Burundi. Qur'ani kwanza, mengine baadaye. Usikose, usiseme ukuambiwa, usije peke yako, nyoosha mkono kwa mwenzako, mje mkae kwenye kivuli cha amani. Mashindano haya makubwa yameletwa kwenu kwa upendo na Association Unie Frères et Sœurs chini ya usimamizi Qur'ani, ufunguo wa kuinuliwa daraja za juu peponi.